Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kama unavyofahamu kwamba leo ni siku ya tarehe 23 mwaka 2022 mwezi wa tatu, ambapo lile tukio kubwa kabisa kufanyika nchini, ama tukio la kipekee, tukio ambalo linakwenda kufanyika this time au hivi karibuni, ni lile ambalo linahusu Diamond Platnumz pamoja na wapenzi wa music wa Diamond Platnumz na wafanyakazi wote wa WCB Wasafi. Ni siku ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuzindua ama kustream kama sio kutazama zile video zote za kwenye EP kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 10. Na tukio zima linafanyika hapo hapo katika viwanja vya Mlimani City, na kama unavyoona kwamba muda huo Diamond Platnumz ameshawasili, yupo kwa nje na waandishi wa habari wengi kwelikweli. Kama unafahamu kwamba muda wowote hawa jamaa ni watu ambao wanakuwa wanataka matilio ama kutaka content katika moja na mbili ya kupandisha kwenye media zao ambazo wanazifanyia kazi. Waandishi walikuwa wanapo nje pale wanamsubiri Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameshafika na yupo tu kwenye gari amekaa pale na anasubiri mambo mengine yaweze kuendelea. Na tukio zima liliweza kufanyika majira ya kuanzia kwenye mishale ya saa 12 hivi, ambapo ndo red carpet ilikuwa imeanzia na iliendaenda mpaka kwenye mishale ya saa 2 hivi, saa 3 hivi. Kwenye saa 3:30 hivi ndo Diamond Platnumz alikuwa anawasili. Kwa muda huo ni saa 3:30 ambapo ndo Diamond Platnumz sasa alikuwa anawasili, na watu wengine wengi wameshawasili, na hisi yeye ndo mtu wa mwisho kuwasili katika tukio zima, na watu wengi sana wamekaa tayari ama wamekuwa na utamani mkubwa katika kutaka kufahamu kwamba Diamond Platnumz atakuja ataingia na nani. Je, atakuja ataingia na Zuchu ama ataingia na nani mpya ambaye atakuja kuingia naye. Na waandishi ni kama kawaida yao siku zote ni watu ambao wanarekodi matukio, iwe matukio ya video, ni picha mjongeo au matukio ya picha mnato. Na this time ndo wapo kwa nje hapo wanapiga picha mbili tatu katika moja na mbili ya kuweza kumsubiri Diamond Platnumz ambaye ndiye mwenye shughuli mkuu. Na kwa wakati huo anaonekana kama Diamond Platnumz akiwa anajiandaa kushuka kwenye gari kuingia ukumbini, na ameshashuka. Kama unaweza kuona hapo Diamond Platnumz ameshashuka na waandishi wanapata picha pamoja na kurekodi tukio zima hili ambalo linaloendelea kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz tunamuona pale ameshuka na amefuatana na Zuchu ya Zuchu, mwanadada huyu, ama anavyosemekana baadhi ya watu wanasema kwamba ndiye mtu ambaye anadate naye this time, lakini bado mwenyewe hajaweka wazi. Na anaonekana Diamond Platnumz amekula suti fulani hivi, suti ya nyekundu nyekundu kwa mbali, na Zuchu baby, na Zuchu kama Zuchu amekuwa amepiga gauni jekundu na wamependeza kweli kweli, na tayari wameshashuka kwenye gari design kama wanatembea kuelekea ukumbini, ambapo kuelekea kwenye red carpet ya Diamond Platnumz. Anaonekana amekula suti fulani hivi akiwa amekula na mawani meusi, na Zuchu kama Zuchu amekuwa amekula kigauni fulani hivi chekundu, ametupia kweli kweli yani. Na kama unavyoonekana mabaunsa wapo wengi kweli kweli katika moja na mbili ya kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa salama bin salimini. Kama unafahamu kwamba kwenye mkusanyiko kama huu lolote linaweza likatokea, na hapo kama anavyoonekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na pembeni kabisa mkono wa kulia yupo Romy Jons. Ya Romy Jons ni DJ wa Diamond Platnumz, au unaweza kusema ni kaka mkubwa wa Diamond Platnumz, au muda mwingine yeye anapenda kujiita ni Vice President wa WCB Wasafi. Yanaonekana pale Diamond Platnumz yupo katika yes, Diamond Platnumz, na sasa ni wakati wa Zuchu akiwa anajaribu kuhojiwa maswali mawili matatu kwenye red carpet. Kama unafahamu kwamba mara nyingi kwenye red carpet kuna kuwa na story fulani hivi nzuri nzuri, hasa mara nyingi presenter anaweza akakwambia kwamba umependeza, na Diamond Platnumz kule anaonekana kama amependeza. Na Zuchu kama Zuchu amekula gauni fulani hivi, mabega yapo wazi na heleni ndefu kweli kweli. Kule kwake yupo kaka mkubwa wa Diamond Platnumz Romy Jons ya Diamond Platnumz, na this time anaelezea mambo fulani fulani kuhusiana na EP nzima kwa ufupi, ama kutoka kuhusiana na video nzima ambazo zinakwenda kuwa streamed this moment.
Ya Diamond Platnumz anakuwa anaelezea pale, na tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuingia moja kwa moja ukumbini kwa ajili ya tukio zima la kwenda kustream zile video zote. Na ikumbuke tu ya kwamba ukumbi huu wa Mlimani City ambapo unafanyika tukio zima la streaming ama kuoneshwa hizo video ni design ya ukumbi ambao umeandaliwa na watu pekee ambao wamekuwa wamechaguliwa katika kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata bahati kubwa sana katika kutazama video hizo. Ni watu kama 250 hivi. Ya watu 250 pekee ndio watu ambao wamealikwa au wamekuwa invited katika moja na mbili ya kuja kutazama video hizo, na wengine ni waandishi pamoja na baadhi ya mastaff ya staff hivi wa Wasafi ndio watu pekee ambao wamealikwa katika uzinduzi ama zoezi zima la katika kuziangalia hizo videos ambazo zinakwenda kuwa streamed hivi karibuni. Na ifahamike tu ya kwamba tukio hili linarushwa live na sisi Nyundo TV pamoja na wao wenyewe kama wenyewe, na this time inaonekana kwamba tayari Diamond Platnumz ameshamaliza kutoka kwenye red carpet kuhojiwa maswali mawili matatu na anaelekea.
Kwa sisi ambao ni shule za Mteru, sisi ambao ni Mteru shule, EP ya Simba kidogo kama imetuacha kidogo.
Ah. Aha. Ah,
Wale wenye mabasi ya njano ndio EP yao.
ah.
Sisi ambao kidogo ni watu wa nyimbo za nyumbani, tuna nyimbo 3 au 4. Kwa hiyo EP ni kubwa ya kwenda mbali sana. Sio bongo. Bongo hapa sana ambao naelewa EP ni ambao umesoma soma kidogo. Lakini sisi ambao shule za Mteru tunasikia nyimbo gani? Ile ya Mbosso.
Eh.
Nyimbo gani ile ya Zuchu? Nyimbo gani ile Nawaza.
Aha. Eh.
Zingine unasikia bana Loyo, wengine bana hivyo.
Eh.
Kwa hiyo nafurahi sana na bonge la EP.
Ah. Okay.
Mungu amjalie sana Diamond Platnumz, ampe heshima kubwa sana, lakini ampe taji la moyo wake na roho yake ya huruma na kusaidia watu, ndio matunda yote haya.
Mm. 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 Sawa. Sasa umesikiliza ngoma zote, zipi ngoma pendwa kwako?
Yeah.
Achilia mbali Fresh, ngoma ipi nyingine pendwa?
Nyingi sana.
Okay.
Ni nyingi sana mkuu, ni nyingi sana. Nyingi sana. Nyingi ambayo mimi naipenda sana ni Royo. Yeah.
Sawa, video ambayo umetizi leo Diamond Platnumz, watu wamesema Diamond ameiga kwa Ali Kiba, shavaa nguo za kijeshi na yeye ameiga kwenye saluti pia. Hii unasemaje?
Hakuna hata kimoja alichoiga mle ndani.
Eh.
Nadhani mkipata bahati ya kuona mtaona.
Okay.
Mle zimepigwa mashine live ujue.
Okay. Yeah.
Yani mjegeje ule, yani ukai ujue. Umeona? Alafu kuna askari fulani wale official kabisa ambao ni watu ambao kabisa yani kwa sasa OG kabisa. Na ni kazi ambayo imefanywa kwa pesa nyingi, hela nyingi.
Okay.
Sasa unaongea video za 4500 hizi kaka.